Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2022, Ijumaa, juma la 11 la mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 9, aya ya 19 mpaka ya 23. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo tunaalikwa kutafakari juu ya hazina ya kweli, ni ile tunayoiweka mbinguni. Katika maisha ya kawaida ya kila siku, hekima ya kawaida ni mtu kupata vitu vile vinavyodumu, kama vile kununua nguo nzuri au gari au vitu vya thamani. Kwa akili ya kawaida tunazuia kununua vitu vile dhaifu na hununua vitu vilivyo imara. Ndiyo maana Yesu leo anatualika tupambane tu na vitu vile vinavyodumu kwa uzima wa milele katika kuweka hazina yetu mbinguni. Wapendwa ndugu zangu, kuhusiana na jicho kuwa ni taa ya mwili, ni kama mtoto mchanga asiye na hatia, mkweli na muwazi. Jicho ni kama dirisha ambalo kwalo nuru hufikia mwili mzima. Kama dirisha ni jeupe na safi, mwanga huwa kama mafuriko katika chumba na huangaza kila kona ya chumba. Kama vioo vya madirisha vina rangi rangi au ni vichafu, mwanga huzuiwa na chumba hakipati mwanga. Kiasi cha mwanga katika chumba hutegemea ubora wa madirisha. Vivyo hivyo, roho ya mtu hutegemea muonekano wa kiroho wa macho yake, ambayo kwayo macho ni dirisha la mwili mzima. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, matendo ya Mkristo hupimwa kwa yale afanyayo kila siku hapa ulimwenguni, katika kusikia, kuona na kutenda. Katika kutenda ambapo ni matokeo ya kuona na kusikia, hudhihirisha wazi hazina aliyojiwekea mtu ulimwenguni hapa ni nzuri au mbaya. Yesu Kristo anatutaka sisi wa Kristo kuweka hazina yetu mbinguni ambako haiwezi kuharibika kamwe. Katika hili la kuweka hazina njema, yapo mambo ya kuzingatia ili kujihakikishia ufalme ujao. Yatupasa kuepukana na mapendeleo yanayokwisha na kutafuta yale yanayodumu kwa uzima wa milele. Kuepukana na machaguzi yanayoweza kuondolewa kwetu, aidha kwa kuibwa au kuharibika. Wapendwa ndugu zangu, kila tunachofanya hapa duniani kinakuwa hazina yetu mbinguni. Tuweke hazina zetu katika roho zetu ambazo haziwezi kuharibika kuliko kuweka katika mali ya dunia hii ambaye mwishowe huharibika. Tujiwekee hazina wenyewe mbinguni katika ulimwengu ujao. Kanisa linaamini kuwa kile tunachohifadhi twakipoteza, bali kile tunachotumia twakipata. Kitu pekee ambacho mtu anaweza kukichukua katika ulimwengu huu ili akitumie katika ulimwengu ujao ni roho yake tu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 21. Yesu anatuonyesha katika kuweka hazina mbinguni, sio kwamba huku duniani hakuna umuhimu, la hasha, bali huku duniani ni hatua katika njia ya kwenda mbinguni. Mtu hapaswi kupoteza roho yake katika ulimwengu huu. Tutumie viungo vyetu vya mwili katika kuweka hazina njema itusaidie kufika mbinguni. Wapendwa, tuone mambo baadhi ambayo hufanya tushindwe kuweka hazina yetu vema mbinguni na kukumbatia malimwengu. Mambo hayo ni kama chuki baina ya mtu na mtu au mtu na malimwengu. Humfanya mtu akose kufanya uchaguzi stahiki katika kufanya maamuzi. Jambo jingine ni wivu na majivuno, ambayo kwayo kwa kuchochewa na mwili wetu hushindwa kuweka hazina yake mbinguni na kukumbatia malimwengu au kuweka hazina yake katika mambo ya hapa duniani yasiyodumu. Hivyo ndugu zangu, tufanye nini basi? Tunaalikwa na neno la Mungu leo, tuombe neema ya Mungu itusaidie tuweze kuweka hazina yetu mbinguni kusikoharibiwa na chochote, katika kuwa wakarimu sisi kwa sisi, katika kusaidia. Pia tuwe wazi katika matendo yetu ya kila siku, watu wayaone matendo yetu mema na wamtukuze Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Frater Castro John Msage wa Jimbo Katoliki la Mahenge, mwaka wa kwanza, nayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Katoliki la Tabora.